Asante sana Omar. Jamani, ndugu zangu waandishi wa habari, habari za mchana. Natumai mko salama sana. Karibuni kwenye mkutano wetu huu mfupi ambao lengo lake maksus ni kuelezea maandalizi kuelekea mechi yetu kubwa ya weekend hii dhidi ya wapinzani wetu wakuu katika mpira wa Tanzania, klabu ya soka ya Yanga. Tunafahamu mchezo huu una maswali mengi, una mahitaji mengi kutoka kwa wadau, waandishi, mashabiki, wanachama, na ndio maana tukasema basi tukutane kwa pamoja hapa tuweze kuelezana mawili matatu kuelekea mchezo huo, ili watu wote tukae kwenye mstari mmoja kuelekea tarehe 5 ya mwezi wa 11. Kwa ufupi ni kwamba mchezo wetu dhidi ya Yanga raundi ya 7 ligi kuu ya NBC Tanzania Bara utachezwa siku ya tarehe 5, siku ya Jumapili. Mechi itaanza majira ya saa 11 kamili jioni na mechi itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni mechi kubwa sana kwa upande wetu Simba Sports Club. Ni mechi kubwa kwa upande wa mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo inakwenda kuheshimisha mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo ndiyo kilele cha mafanikio ya mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo inakwenda kuonesha ubora halisi wa mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo ushindi wake unaacha tabasamu la kudumu miongoni mwa mashabiki wa timu husika, na vile vile kupoteza kwake kunaacha majonzi yasiyofutika mioni mwa mashabiki wa timu husika. Ni mechi ambayo sisi Simba Sports Club tumeitolea macho kweli kweli. Ni mechi ambayo sisi Simba Sports Club tunaihitaji kweli kweli. Ni mechi ambayo tunakwenda kupambana kwa namna yeyote ile tuhakikisha kwamba tunaendeleza ubabe dhidi ya wapinzani wetu. Hii ni mechi ambayo inakwenda kuamua mustakabali wetu msimu huu. Ukiangalia mwenendo wa ligi mpaka hivi sasa tumeshafanya vizuri kwa 100%. Sasa ili tujiridhishe na tuthibitishe kwamba msimu huu tumedhamiria kufanya mazuri, ni lazima tuhakikishe kwamba tunapata ushindi katika mchezo wa kesho. Ukitazama ligi ya msimu huu, tumeigawanya ligi katika kota 6 na kila kota inachukua mechi 5. Mechi 5 za kwanza, kwa maana mechi ya kwanza mpaka ya raundi ya 5 tumefanya vizuri, tumeshinda mechi zote, tumechukua alama 15. Na sasa tumeingia kwenye kota ya pili ambayo na yenyewe vile vile na mechi 5. Bahati mbaya ama nzuri ni kwamba katika kota ya pili hii ambayo tumeianza, tumeanza na mechi ngumu kweli kweli. Yaani ndani ya kota hii ya pili yenye mechi 5, ndani yake kuna mtu na mtu wake. Yaani mechi ya 6 ilikuwa na Ihefu, mechi inayokwenda ya 7 ni mtu wake na Ihefu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani hii kota ya pili ina ugumu ndani yake. Lakini dhamira yetu Simba Sports Club ndani ya kota hii ya pili nayo tufanye vizuri vile vile, kwa maana ya kushinda mechi zote 5, tuchukue alama 15, tujumlishe na zile 15, tuwe na alama 30. Na msimu huu tumedhamiria makubwa kuhakikisha kwamba ubingwa wa ligi kuu tunaochukua mapema sana asubuhi kabla watu hawajaamka. Na ili uweze kuchukua huo ubingwa ni lazima umfunge mpinzani wako wa karibu. Tunamshukuru Ihefu ametusaidia hii kazi, Mwenyezi Mungu amweke sana, ametupunguzia spidi mtu. Hasa kazi iliyobaki ni sisi wenyewe Simba Sports Club kwenda kumfunga mpinzani wetu wa karibu, tutengeneze gepo. Azam tayari ameshajitoa kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa. Ukitazama gap la point ni pointi 8. Atafanyaje? Hawezi kutufikia tena Simba Sports Club. Kwa hiyo kilichobaki hivi sasa kwa Azam FC, anapigania tu kusalia kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu ujao. Mwendo ameshaumaliza. Mpinzani ambaye tumebaki naye hapa ni Yanga, na Ili na yeye tumkate ngebe mapema, ni lazima tarehe 5 ya mwezi wa 11 tumalizane naye mapema, tutengeneze gap la alama 6. Baada hapo Simba tuanze kula mema ya nchi tukisubiri kukabidhiwa ubingwa wetu. Kwa hiyo mechi hii ya tarehe 5 ya mwezi wa 11 ni mechi ambayo Simba Sports Club tumedhamiria ubaya kweli kweli. Ni mechi ambayo Simba Sports Club tunaitaka kweli kweli. Kuanzia kwa mashabiki wanaitaka hasa hii mechi, wachezaji wanaitaka sana hii mechi, benchi la ufundi ndio usiseme, huku viongozi ndo hatulali. Yaani baada ya kumaliza kumnyoa Ihefu tu tukaanza mipango na maandalizi rasmi kuelekea katika mchezo huu, na dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ili tuweze kujiwekea uhakika wa dhamira ambayo tumejiwekea ya kuchukua alama 15 katika mechi 5 zinazofuatia. Ni mechi ambayo sisi kama Simba Sports Club tumewekeza nguvu zetu zote mithili ya kwamba ndiyo mechi yetu ya mwisho, kwa sababu hii mechi ukipoteza, kumbukumbu yake ya kupoteza inabaki milele na milele. Ukipata ushindi, ushindi wake unabaki milele na milele. Yaani hii leo napozungumza nanyi, kuna watu wakitingishika wanakumbuka ya kwamba wamekalia bomba mbili za Kibu Dennis na Inonga, inawauma. Wakitingishika wanakumbuka balaa kubwa ambalo liliwafanya pale pale Tanga. Kwa hiyo haiwezi kuisha hii, na wakitingishika zaidi wanakumbukaga zile 5. Kwa hiyo kumbukumbu ya kufungwa kwenye hii mechi huwa inabaki kwa vizazi na vizazi, na kinyume chake ni hivyo hivyo, ushindi wake huo unabaki mioyoni mwa mashabiki vizazi na vizazi. Na sisi tumewekeza zaidi kwenye kuwafurahisha mashabiki wetu. Tarehe 5 ya mwezi wa 11 tunakwenda kuwafurahisha mashabiki wetu, tunakwenda kuwafanya mashabiki wetu wajisikie amani na furaha, kwa sababu anayeshinda siku hiyo ndio anatawala nchi mpaka mechi inayokuja. Kama ambavyo hivi sasa tunatawala nchi baada ya kumpiga mtu back to back mara mbili hapo, tunataka tena kuendeleza ubabe. Na kwa muda mrefu Simba Sports Club tumekuwa na utawala kwenye ligi. Ushindi wa mpinzani wetu kwenye ligi imekuwa ni sare, lakini mara kadhaa tumekuwa tukimpelekea pumzi ya moto, na biidhnillah tarehe 5 ya mwezi wa 11, ndugu zangu ni karibuni sana, twende tukampelekee mtu pumzi nzito, pumzi ya moto. Kuelekea katika mchezo huu, yapo mambo kadhaa tungependa kuwaambia hasa mashabiki wetu. Kikubwa ni ustaarabu pamoja na uungwana kwenye kuelekea mchezo wenyewe, kwenye mchezo wenyewe na baada ya mchezo wenyewe. Nipende kuwasisitiza hasa mashabiki wa Simba, kama ambavyo tunajinasibu kwamba sisi ni watu wakubwa na mkubwa hawezi kugombana na mtoto na mkubwa hawezi kufanya mambo ya kitoto. Kama ambavyo tunajinasibu ya kwamba sisi ni watu wastaarabu, basi siku ya mchezo husika tunao wajibu mkubwa wa kuonesha ustaarabu wa hali ya juu sana. Tunao wajibu mkubwa wa kudumisha amani kwa kiwango cha hali ya juu sana. Sisi mashabiki wa Simba tunapaswa kuwa mfano kwa mashabiki wote Tanzania na Afrika kwa ujumla. Na dabi yetu ama mechi yetu hii imekuwa na hadhi kubwa sana, imekuwa na heshima kubwa sana. Basi tufanye tunaloweza kuhakikisha kwamba heshima hii haifutiki na ubora wa dabi yetu kwa maana nje ya uwanja vile vile haupotezi ubora wake. Hii leo Al Ahly na Zamalek wana struggle kweli kweli. Dabi yao ilikuwa namba 1 barani Afrika, lakini siku zinavyozidi kwenda inazidi kuporomoka thamani kwa sababu ya ukosefu wa mashabiki. Mimi ni waombe mashabiki wa Simba Sports Club na hata mashabiki wa wapinzani wetu tuzingatie zaidi misingi yetu ya uungwana, misingi yetu ya utu na misingi yetu ya kistaarabu katika mchezo husika. Na hapa tunapozungumzia ustaarabu, sio tu ustaarabu wa kuzuia kupigana, lakini hata ustaarabu wa kujizuia kumkera mwenzio. Utani upo, kuzodoana kupo, lakini kusizidi mipaka. Uhuru wa mtu unaisha unapoanza uhuru wa mwenzio. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba tunashangilia Tunataniana kistaarabu ili isitokee mtu akasirika na kupelekea kuanza kuvaana maungoni na kusababisha vurugu. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba Sports Club na mashabiki wa Yanga vile vile tuzingatie misingi yetu ya Kitanzania ambayo ni utu, ambayo ni ustaarabu pamoja na upendo. Twendeni tukashindane kiwanjani, mwenye timu bora ndiyo ambayo ataibuka na ushindi katika siku hiyo, na pasina shaka Simba Sports Club tunakwenda kutakata siku hiyo. Lakini lazima tuelezane ukweli, mashabiki wenzangu wa Simba, hii ni moja kati ya mechi ngumu sana ambayo tunakwenda kucheza siku ya tarehe 5. Katika mechi 6 za ligi kuu ambazo tumecheza, zipo mechi ngumu ambazo tumecheza, tena ngumu hasa hasa. Lakini mechi ya tarehe 5 ndiyo ngumu kuliko zote, na ugumu unatokana na historia ya timu zote mbili. Sisi na mpinzani wetu ni watu ambao tuna historia ya upinzani kwa muda mrefu, lakini ugumu mwingine ni kutokana na ubora aliyokuwa nao mpinzani wetu. Pasina kuficha ficha macho, lazima tukiri kwa ulimi ya kwamba mpinzani wetu ana timu bora sana safari hii. Amekuwa akionyesha kiwango cha hali ya juu sana. Tumekuwa tukifuatilia mechi zao, tunaona namna ambavyo wana ubora wa hali ya juu sana, namna ambavyo wachezaji wao wanajituma na kukimbia muda wote, namna ambavyo wanacheza bila kuchoka, namna ambavyo wanaipambania timu yao. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba mechi yetu dhidi ya wao ni mechi ngumu hasa hasa, ni mechi ngumu kweli kweli, ni kipimo cha mpira wa Tanzania, mechi ya kipimo cha mpira wa nchi husika kwa namna yeyote ile haiwezi kuwa mechi nyepesi, na ugumu zaidi ni kutokana na ubora wa mpinzani wetu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana Simba, tunakwenda kucheza mechi ngumu kweli kweli, tunakwenda kukutana na mpinzani mgumu kweli kweli, mpinzani ambaye amekamilika idara zote, mpinzani ambaye yuko fiti kwa 100%. Ni mechi ambayo wanasimba tunapaswa kujitoa muhanga kweli kweli kuweza kupata matokeo. Pamoja na ubora tuliokuwa nao, lakini haitokuwa mechi nyepesi ya Simba tu kupata ushindi, kwa sababu sisi ni bora, kwa sababu tuliwafunga mechi iliyopita. Ushindi wetu lazima utokane na jasho, lazima watu wapambane kweli kweli, lazima tuupiganie. Kinyume na hapo hatutaweza kupata matokeo. Kwa hiyo wanasimba ambao unanisikiliza hivi sasa, kaa ukijua ya kwamba unao wajibu wa kuisaidia Simba yako kupata matokeo tarehe 5. Tupambane kuhakikisha kwamba mchezo huu tunakuwa na mashabiki wengi, tunakwenda kuisapoti timu yetu na hatimaye tuweze kupata ushindi. Tukipata ushindi tarehe 5 mwezi wa 11, hiyo ni iyena iyena, ubingwa wa ligi kuu hapa, shughuli imeishia hapo, zinabaki mechi 23 za kukamilisha ratiba. Kuelekea katika mchezo huo, tumeweka viingilio rafiki sana, na viingilio hivi tumewazingatia mashabiki wa timu zote mbili, hasa mashabiki wa wapinzani wetu, kwa sababu wamekuwa na uoga sana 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 wa kuja uwanjani kwa siku za hivi karibuni. Sijui kwa nini, lakini nadhani ari yao ya kujiamini inashuka siku hadi siku. Kwenye mechi mbili za mwisho ambazo tumecheza, wao walikuwa wachache dhidi yetu. Mechi ambayo tulimnyoa goli 2, walikuwa wachache mno. Simba Sports Club tulijaa mashabiki katika eneo letu, tulikuwa wengi katika eneo letu, hakukuwa na siti hata moja iko wazi. Lakini kwa upande wao kulikuwa kuna mashimo ya kutosha tu, wengi hawakuja siku hiyo. Kwa hiyo mimi ni waombe mashabiki hasa wa wapinzani wetu, sababu sisi ndio wenye hii mechi, sisi ndio wamiliki wa hii mechi. Kwa hiyo tunawaomba na wenyewe waje waione timu yao. Raha ya msiba, waliaji wawe wengi. Last time walituangusha, walikuja wachache, lakini wale wachache waliwapelekea salamu wenzao na waliwahi kuondoka vile vile. Safari hii tukae mpaka filimbi ya mwisho. Mara mwisho waliondoka dakika ya 31 baada ya chuma ya Kibu Dennis wakaondoka. Safari hii tuwaombe wakae mpaka mwisho, tuondoke kwa pamoja, wanawahi kitu gani? Kwa hiyo viingilio tumeweka rafiki, ili na wenyewe wasipate kisingizio kwamba kiingilio kikubwa ndio maana hatujakwenda kuiona timu yetu. Sisi ndio wenye mechi, tunapanga viingilio na tumewekea viingilio ambavyo hata wao wataweza kumudu kuja. Mzunguko ni shilingi 5,000. Yaani kwa shilingi 5,000 unakwenda kumuona mnyama kutoka AFL, na kwa shilingi 5,000 unakwenda kuiona timu yako inateseka siku hiyo Benjamin Mkapa. Watu haleluya. Orange ni shilingi 10,000. Tunaamini kila mtu anaweza kamudu shilingi 10,000. Yaani kwa shilingi 10,000 umekaa zako viti vya machungwa, unamuona mnyama anatakata pale huku timu yako inateseka. Shilingi 20,000, hii ni VIPC. VIPC pale sehemu ambayo unaona mechi vizuri, yani ile view ya uwanja Benjamin Mkapa unaiona kwa upana wake, yani unamuona mnyama anatakata katikati ya dimba. Na VIPC ndio sehemu ambayo unauona uwanja mzima. VIP kwa shilingi 20,000. VIPB chini hapa, wazee wa kumwaga maji pamoja na kapu la magoli pale ni shilingi 30,000. Kwa shilingi 30,000 unakula maisha ya VIPB vizuri. Mchezaji akiwa anapita kwenye tunnel unamuona yule Moses Phiri anapita, unapunga mkono, anakusalimia, na kama upo karibu zaidi hapa unagonga naye mkono, anakwenda kufanya balaa lake hapo. Na VIPA ni shilingi 40,000. VIPA juu hapa unaiona Benjamin Mkapa vizuri na unakuwa very comfortable. VIPA kwa shilingi 40,000. Platinum ya vibopa matajiri kwa shilingi 150,000. Na hii platinum tunawauzia wote, lakini sharti aje anunulie makao makuu ya klabu ya Simba, au la apige simu aweke oda, apewe tiketi ya platinum. Na kwenye tiketi ya platinum kunakuwa kuna zawadi mbalimbali kutoka Simba Sports Club, na hii haibagui mtu. Shabiki wa Yanga njoo ununue platinum uje uone tofauti, uje uone tofauti ya treatment ambazo umeshawahi kupata sehemu nyingine na treatment ambayo unakuja kupata kwenye platinum ya Simba. Platinum wetu wa Simba huwa tunawatreat kwa level ya kuzidi VVIP, yani kama wako peponi fulani hivi wanakula nchi. Kwa hiyo kwa shilingi 150,000 unapata huduma zote za kiplatinum, unapata usafiri wa kwenda na kurudi Benjamin Mkapa na escort king'ora kinalia we, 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 mpaka Benjamin Mkapa. Na ukiwa Benjamin Mkapa unakula burudani vizuri, huku unapata na vyakula na nini, sio karanga mbichi, unapata vyakula safi na nini, makuku makuku kutoka Simba Sports Club. Yani unafurahia maisha, yani unakuwa umeshiba huku unamuona mnyama anafanya balaa kubwa pale, au umeshiba vizuri huku unaiona timu yako inateseka. Kwa hiyo Platinum masharti yake ni yale yale. Unapiga simu kunako makao makuu ya klabu ya Simba, ama unafika mwenyewe physically, unaandikisha jina lako, unaacha namba yako ya simu, utapewa utaratibu namna ya kupata kadi yako pamoja na zawadi mbalimbali kuelekea katika mchezo huo. Kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga, kikosi cha Simba Sports Club kinataraji kuingia kambini kesho siku ya Jumanne, na tunaingia kambini mapema kwa ajili ya kuanza maandalizi bab kubwa. Kawaida yetu kwenye mechi za ndani huwa tunaingia kambini siku tatu kabla, lakini kutokana na ugumu wa huu mchezo, kutokana na uzito wa huu mchezo, kutokana na thamani ya huu mchezo, kutokana na umuhimu wa huu mchezo, tunaingia kambini siku sita kabla. Yaani tutaingia kambini kesho siku ya Jumanne kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo huu. Ni mchezo ambao sisi Simba Sports Club tunawatangazia tu watu ya kwamba tumeutolea macho kweli kweli. Hatulali, hatuli, hatunywi, hatuwazi chochote zaidi ya huu mchezo. Tumewekeza nguvu zetu zote kuelekea katika huu mchezo kuhakikisha kwamba tunapata ushindi, tunachukua alama tatu tarehe 5 ya mwezi wa 3. Kwa hiyo na wachezaji wetu vile vile wamechukua hiyo spirit kuhakikisha kwamba wanakwenda kuipigania Simba, tunaondoka na alama tatu siku hiyo, na ndio maana Tunaingia kambini mapema. Na hapa ningependa kutoa tangazo. Kocha wao ameshakuja kwenye mechi zetu tatu mpaka sasa. Amekuja kwenye mechi ya Power Dynamo, amekuja kwenye mechi ya Ihefu, amekuja kwenye mechi ya Al Ahly. Sasa tunamkaribisha na mazoezini. Mazoezi yetu yatakuwa Mo Simba Arena pale Bunju, aje aone mazoezi. Asijifiche fiche, asipate tabu. Tutamtumia location aje Bunju, aje aione Simba Sports Club. Tunampa nafasi ya kuisoma aiwezavyo Simba Sports Club. Yaani hata sipate tabu ya kutuvizia vizia, maana akiingia uwanjani na meneja wao wale wanajificha ficha. Sasa tunamwalika rasmi kocha wao aje uwanjani kwetu Mo Simba Arena siku yoyote anayotaka, hata akitaka siku 6 zote aje awaone Simba. Hata akiondoka kesho yake arudi tena, mafuta yakimwishia tutamuongezea, aje aione Simba Sports Club. Lakini tunawaambia tu ya kwamba Simba Sports Club hata uisome miaka 50, kwenye mechi inakuja tofauti mno, kwenye mechi inakuja kwa namna ya kipekee kabisa. Na mwaliko huu ni mwaliko rasmi wa kumkaribisha mwalimu wao aje kwenye mazoezi yetu. Ni hapo Mo Simba Arena, no vikwazo, wasije wengi, wawili au mmoja. Kuelekea katika mchezo huo wa tarehe 5 ya mwezi wa 11, na sisi ndio wenyeji wa mchezo huu, tumekusudia kufanya hamasa. Tunafahamu mchezo huu unajiuza wenyewe, sababu kuna watu huwa wanasubiri mechi ya Simba na Yanga tu katika maisha yao waje uwanjani. Kwa hiyo mechi hii huwa inapata watu bila hata naksh naksh, bila hata mbwembwe. Lakini sisi Simba Sports Club ni watu wa shughuli. Yaani sisi ni watu wa mihemko, yaani ni watu ambao tumechangamka changamka, ni mtu ambayo hatunaga jambo dogo. Sasa lazima tufanye hamasa kuelekea mchezo wetu, kwa sababu ni mchezo wetu, tunaringa nao, tunautangaza tunavyoweza, tunaupigia kelele tunavyoweza, tunaufanya uwe maarufu tunavyoweza, tunaufanya tutakavyo. Kwa hiyo tutafanya promotion ya kiwango cha hali ya juu sana. Haijalishi tutajaza uwanja, kwa sababu of course Simba na Yanga hata mkilala watu wote mkiamka uwanjani mnakuta uwanja umejaa hiyo siku. Lakini lazima mechi iwe na vidokezo fulani hivi. Yaani mechi lazima itaradadi, mechi changamke. Na uzuri ni kwamba mechi imeangukia, wanasema mbuzi amefia kwa muuza supu, na sisi ndio wauza supu wenyewe. Kwa lazima tuhangaike naye huyo mbuzi ambaye ndio hiyo mechi. Kwa hiyo tutafanya hamasa ya kutosha, bab kubwa sana kama ile ambayo tulifanya kwenye African Football League. Ndugu zangu waandishi wa habari, mjiandae, tutakuwa tuna wiki moja ya mchaka mchaka. Kama kuna mtu anaweza kuaga kwao aage, atarudi tarehe 6. Tutakuwa na shughuli nyingi sana za hamasa hamasa kama kawaida yetu, na nyinyi mnatujua sisi watu wa kazi, na tutawapa ratiba maalum ya hamasa nzima kuelekea katika mchezo huu. Lakini siku ya Ijumaa tutakuwa na biriani la dabi. Tutawaambia tunalifanyia wapi. Watu watagonga biriani siku ya Ijumaa kuelekea katika mchezo wetu. Kuna uwezekano mkubwa, bado tunaangalia eneo gani la kufanyia, lakini naweza kulifanyia Temeke kwa dada yetu Fetete. Tutawaambia msianze kuandaa ndizi mapema. Baada ya kusema hayo, kwenye wiki hii ya hamasa, kama ambavyo mnafahamu tuna kitu huwa inaitwa Shabiki Bingwa, na ndani ya Shabiki Bingwa msimu, wiki hii tumekuja na Mkandaji Jackpot. Hii Mkandaji Jackpot ni maalum kwa ajili ya wanasimba kujishindia zawadi mbalimbali kutoka Shabiki Bingwa kupitia Mkandaji Jackpot. Ndani ya Mkandaji Jackpot tutapata mtu atajishindia tiketi ya kwenda kumuona mnyama, na tiketi zipo lukuki. Lakini vile vile mtu atajipatia fedha taslim kutoka Mkandaji Jackpot. Lakini mwisho kabisa mtu atajipatia jezi original za mnyama. Kwa hiyo namna ya kushiriki Shabiki Bingwa kupitia Mkandaji Jackpot, basi Fuatilia mitandao yetu ya Simba Sports Club uweze kujua namna ya kushiriki mkandaji jackpot. Na ninaposema mkandaji jackpot, watu wote nadhani mnafahamu. Kwa hiyo ndio hicho hicho ninachokimaanisha cha mkandaji jackpot. Ndiyo shabiki bingwa, unashinda jezi, unashinda tiketi pamoja na fedha taslim. Na siku ya Jumatano, Mwenyezi Mungu akitufikisha salama, tutakuwa na draw ya kwanza ya kuwapa watu tiketi, jezi pamoja na fedha taslim maokoto kupitia mkandaji jackpot, na ngoma itakuwa mubashara ndani ya Azam TV. Na kwenye hii shabiki bingwa yoyote anaweza kushiriki. Yoyote shabiki wa mpinzani wetu kwa maana Yanga anaweza kushiriki, kwa sababu ukijipatia tiketi maana yake unakwenda kumuona timu yako inavyoteseka siku hiyo uwanjani. Unaposhinda fedha maana yake unapata maokoto ya kula nchi na familia yako. Unapopata jezi utachagua mwenyewe tukupe jezi gani, lakini jezi ambayo tunagawa ni jezi ya mnyama Simba Sports Club, mkandaji jackpot. Na la mwisho kabisa, mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 5 ya mwezi wa 11 ni Kibu Dennis Prosper. Mmefurahi eh? Basi kama nyinyi mmefurahi, naamini na Watanzania wamefurahi mgeni rasmi kuwa Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Prosper. Na haina sababu yoyote ya msingi, ni sisi tu tumeamua kwa utashi wetu. Tunampenda mtu wetu, tumeamua kumchagua kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo. Ukiumia ndio mgeni rasmi wa mechi, ukifurahi ndio mgeni rasmi wa mechi, ukinuna ndio mgeni rasmi wa mechi, Kibu Dennis Prosper. Ndugu zanguni, mimi nimemaliza. Kama ambavyo nilisema, jambo letu hilo ni fupi. Kama kutakuwa kuna maswali mawili matatu, basi karibuni tuweze kuyajibu, na baada hapo mambo mengine yaendelee. Naam, karibu.
Ahmed, umegusia mambo mengi kuhusu mechi ya dabi, lakini kuna machache ambayo wanamichezo wanatamani kufahamu.
Karibu sana.
Kuna taarifa za nyota Moses Phiri kuhusishwa kuondoka kwenye kikosi cha Simba. Hili limekaaje? Pia uweke sawa na michezo hapo. Lakini pia lingine umezungumza kuhusu namna ambavyo mashabiki mnatamani wakae kwa utulivu uwanjani na kuwe na amani. Siku chache zilizopita tumeshuhudia baadhi ya clip zikiwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha baadhi ya vurugu ambazo zilikuwa zinafanyika kwenye viwanja. Uongozi wa Simba mna kauli gani juu ya tukio hili?
Sawa. Maswali mengine? Amna maswali?
Wameelewa sawa.
Hata la kubumba. Yaani wewe uliokoteze tu. Mwakisu, una jambo bwana?
Jibu kwanza hilo.
Jibu kwanza ile. Bwana Diego kutoka Mpenja TV anauliza kuhusiana na taarifa za General Moses Phiri kutaka kuondoka ndani ya Simba. Ndio swali lake la kwanza, na swali lake la pili anataka kufahamu kauli ya Lunyas Simba Sports Club kuhusiana na klipu ambayo imezagaa weekend iliyopita hapa zikionyesha vurugu uwanjani. Swala la Moses Phiri General limechukua taswira mpya weekend hii, na wengi wakisema mengi kwamba General anaondoka, General anakwenda sijui Yanga, General sijui anakwenda wapi. General, maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli. Mimi niseme tu kwamba mtu anayesema Moses Phiri anaondoka lazima atuambie anaondoka lini. Hilo ndo swala la msingi, kwa sababu tupo mwanzoni mwa msimu na bado mchezaji ana mkataba na Simba Sports Club. Sasa anaposema mchezaji anaondoka, lazima tujue anaondoka lini na anaondoka kwa minajili gani. Mchezaji kwenye club professional haamui tu kuondoka, ziko taratibu za kumfanya aondoke.
Mchezaji mwenye mkataba sio swala la kujisikia tu kwamba anaondoka, ni mpaka mkataba wake uwe una mazingira ya kumlazimisha kuondoka. Na tetesi ya kwamba anakwenda sijui Yanga, sijui anakwenda wapi, I'm not sure wanazivumisha wao wenyewe Yanga ama wanavumisha tu watu wengine wapambe nuksi. Lakini kama wanazivumisha wao wenyewe, niwaambie tu ya kwamba wataendelea kumtamani Moses Phiri kama ambavyo wamewatamani wachezaji wetu wote tangu tumeanza maisha ya mpira mpaka kufika hapa hii leo. Kama ambavyo wamekuwa wakiwasajili wachezaji wetu siku zote alafu wanabaki Simba Sports Club, ndivyo ambavyo itakavyokuwa kwa General Moses Phiri. Moses Phiri ataondoka Simba siku Simba tukiamua kuachana naye, na hiyo siku kila nikiitazama kwa macho yangu mawili ya kibinadamu siioni hiyo siku. Niwaambie tu ya kwamba kama wanamtamani General Moses Phiri, basi wataishia kunawa tu, kula hawali, na wataishia kuoga mjini, hawatakwenda, hawatampata General Moses Phiri hata siku moja. General amekuja kuitumikia Simba Sports. Kama ambavyo walishindwa kumsajili akiwa nyumbani kwao Zambia, wakafanya hila zote na mipango yote, General akachagua Simba Sports Club. Basi hakuchagua Simba Sports Club kimakosa, alichagua klabu ya kuja kutimiza ndoto yake, alichagua klabu ya maisha yake, na atadumu kwenye klabu ya maisha yake mpaka atakapomaliza maisha yake ya mpira ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo wasijisumbue kujitekenya kwa General Moses Phiri, wasijisumbue kumtajataja, hawatakaa wampate. Mchezaji pekee ambao wao watamchukua kutoka Simba Sports Club, kama ikitokea Simba Sports Club tumemwacha huyo mchezaji, kama tulivyomwacha Morrison wakamchukua, ndivyo hivyo hivyo wasubiri mchezaji mwingine tumwache. Msimu uliopita tumeacha mwingine wakamchukua, ndivyo hivyo hivyo. Hiyo ndiyo status yao. Watachukua mchezaji wa Simba, Simba tukishasema asante, lakini as long as anahitajika na Simba Sports Club hana mahala pa kwenda. Alafu General Moses Phiri anaachaje kubaki sehemu ambayo ni kama peponi kwa upande wake? Simba Sports Club haishii tu kuwa klabu ya mpira wa miguu, ni klabu inayotimiza malengo ya mchezaji kuanzia uwanjani na kimaisha. Wachezaji wetu ni matajiri wakubwa vibaya mno. Nani anaweza akauacha huo utajiri? Wachezaji wetu ni wafalme. Nani anaweza akaukimbia huo ufalme? Wachezaji wetu wanaishi peponi Simba Sports Club. Nani anaweza akakubali akaachana na Simba Sports Club akaenda kucheza kwenye klabu ambayo ukifika unapewa mtaji wa kukata kuni ili uendeshe maisha? Kwa Simba Sports Club, General Moses Phiri ameshafika, nowhere to go. Kuhusiana na masuala ya kupata nafasi ya kucheza, kutocheza, inabaki kuwa ni jukumu la mwalimu Robertinho na wachezaji wake, na hakuna mashaka kila ambapo General anapewa nafasi amekuwa akionyesha ubora wake. Na kumbukeni, hii ndio kwanza mechi ya sita, bado kuna mechi 24 mbele huko, bado kuna mashindano hata kuanza hayajaanza. Maana yake ni kwamba wachezaji wote wa Simba watatumika katika mechi husika huko, wala wana Simba tusiwe na pressure. Champions League bado haijaanza, Azam Sports Federation bado haijaanza, ligi kuu ya NBC tumecheza mechi 6 tu, bado mechi 24. Unapata wapi pressure ya kutaka kila mchezaji awe amecheza ndani ya mechi 20, ndani ya mechi 6 pekee? Rotation itafanyika, kila kitu kitafanyika, muda bado upo na kila mchezaji atapata nafasi ya kuonesha kiwango chake. General Moses Phiri atacheza sana, bado mechi 24 huko mbele, na wachezaji wengine wote watapata nafasi ya kuonesha ubora wake. Bado muda upo sana, tusijitie pressure na tusiwatie pressure wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Sisi tukikomaa fulani acheze fulani acheze, unamtengenezea chuki yake na benchi la ufundi, lakini kama haitoshi unamtia pressure mwalimu. Tuwaache watu wetu watufanyie kazi ambao tumewatuma, kazi ya kuwafunga watu goli za kutosha. Kuhusiana na vurugu ambazo unajua kuna tofauti ya vurugu na ugomvi. Lazima vurugu inahusisha Kundi kubwa la watu wengi. Ugomvi inahusisha watu wawili, watatu na vitu kama hivyo. Tulichoona kwenye clip that day ni ugomvi baina ya watu, na bahati mbaya zaidi ni kwamba watu wote ambao tumekimbilia kuiripoti hatujui reason behind ya wale watu wanagombea nini. Sio kila wanaogombana uwanjani wanagombania mpira. Kuna wengine wanaweza kuwa na mambo yao binafsi ambayo ndo wamekutana uwanjani, kwa hiyo ndo wanapelekeana moto hapo uwanjani. Kwa hiyo lazima na sisi kama waandishi tuwe very smart. Kwanza, as long as tunavyoiposti ndivyo tunavyo publish hiyo kitu. Cheche moto huwa unawaka cheche zinapokuwa nyingi. Kwa hiyo kila mmoja akiposti akiposti akiposti, una arise attention ya watu, unachochea watu kuona kwamba kumbe hili tukio limefanyika, wacha tukalipe kisasi. We have to be very smart and systematic kwenye kuripoti vitu vyetu. Lazima tuwe na uhakika wa jambo ambalo tunalisema ama tunalifanya. Vinginevyo unaweza ukajiona unakemea, maana nimeona watu wanakemea, unakemea una mamlaka gani? Watu wanakemea, lakini kumbe in other way una promote hicho kitu, alafu sasa balaa lake ndio itakuja kushindwa mtu yote kuja kulihimili. Kwa hiyo the best way ni kuangalia namna gani ya kuripoti haya matukio. Achana hilo tukio, kuna tukio ambalo lilikuwa covered kabisa na Azam TV dakika ya 89 ya mchezo huo huo wa Simba na Ihefu. Amekaa shabiki wa Yanga, wa Simba, wa Yanga, wa Simba zaidi ya 6 kwenye mchezo huo mmoja. Wa Simba wanashangilia, wa Yanga wanaambia tulieni, muda bado, lakini hakuna ambaye ameripoti hilo tukio. Kila mmoja amekimbilia kuripoti ile tukio ambalo ni negative. Athari yake ni kwamba unachochea chuki, lakini lipo tukio ambalo ni la negative, la positive ambalo lingeweza kuwa promoted kwa ajili ya kutengeneza huo umoja ambao tunaokusudia. Yote kwa yote, sisi kama Simba Sports Club kwanza tunakemea aina yoyote ya ugomvi na vurugu katika uwanja wa mpira bila kujali sababu zao. Kama mnatafutana huko, basi subiri baada ya mechi ikiisha, mwende mkafanye balaa lako, kwa sababu mkipigania uwanjani hakuna ambaye atajua kama sababu yenu ni mnadaiana au kuna mtu kachukua demu wa mtu. Kila mtu atajua kama mnagombania mpira, hasa mkiwa mmevaa jezi tofauti. Kwa hiyo Simba Sports Club kwanza tunalaani kile kitendo, si kitendo cha kufurahisha hata kidogo. Haijalishi nani amefanya kitu gani, ziko namna sahihi zaidi za kudili na mtu, hasa anapokuwa mmoja, ninyi mnapokuwa wengi. Lakini kama haitoshi, tunarudia tena kusisitiza ya kwamba lazima tuwe kwenye misingi ya kuheshimiana, na mnapoheshimiana ni rahisi kila mmoja kuishi kwenye mipaka yake. Simba usivuke mipaka yako na Yanga usivuke mipaka yako, ili kuwe na amani na mchezo uende vizuri. Kwa hiyo msimamo wetu sisi kama Simba Sports Club tunakemea, tunalaani na tusingependa kuona tukio kama lile linajirudia tena katika mechi zetu. Asanteni sana. Naam, karibu bwana. Maswala yaisha mzee, unaenda wapi? Hii TV ni ya kwetu, tutaongea mpaka kesho asubuhi hapa. Ehe.
Ahmed, umesikika na
Sauti kidogo bwana. Tupo kwenye wiki ya dabi, kwa hiyo changamka kidogo. Au umeingiwa na ubaridi. Mbona mapema? Naam, karibu.
Asante bwana. Umesikika ukizungumza kwamba klabu ya Simba ilipofika sasa mtani wake wa jadi haiwezi kuwa klabu ya Yanga, mwenzenu Wydad National Mamelodi huko, lakini hapo umezungumza kwamba mchezo mmeutolea macho kwelikweli.
Ni kweli?
Tafasiri yake ni nini?
Ni kweli sisi tumetangaza ya kwamba sisi watani wetu ni Al Ahly, na jana mtani wetu Al Ahly amepasuka, tunampa pole. Mtani wetu ni Wydad, jana ameshinda nyumbani kwake, tunamtakia kila la heri. Hao ndio watani wetu, hao ndio watu ambao tunaweza tukakaa nao meza moja tukazungumza kuhusiana na maendeleo ya mpira wa Afrika. Huwezi kukaa kikao cha maendeleo ya mpira wa Afrika na Yanga, hamwezi mkatoboa hata siku moja. Mtazungumza kitu gani? Kwa sababu Afrika haijui. Lakini mechi ya tarehe 5 tumeitolea macho kwa sababu mbili.
Nimesema mchezo huu matokeo yake yanabaki furahani katika mioyo ya mashabiki wako miaka nenda miaka rudi. Lakini huo ni upande wa ushindi, na upande wa kufungwa matokeo yake huwa yanabaki, yani ile simanzi yake huwa inabaki katika mioyo ya mashabiki wako miaka nenda miaka rudi. Sasa kwa nini Simba Sports Club tuwaumize mashabiki wetu? Sio kwa sababu ni watani wetu, ni kwa sababu ni mpinzani wetu wa kihistoria. Sijui umeelewa? Sio mtani, ni mpinzani wetu wa kihistoria, na ndio mpinzani wetu mkuu hapa nchini, na ndio mpinzani wetu katika ligi msimu huu. Tulikuwa na wapinzani hawa wawili katika ligi msimu huu ambao tunawania naye ubingwa. Azam ambaye tayari mwendo kaumaliza, inna lillahi, shughuli huyo imemwishia hapo. Gepo ambao tumemwacha hawezi kutufikia hata tulale usingizi. Unajua watu wa pangoni, Waislamu wanajua Ashabul Kahfi. Tukalala usingizi wa Ashabul Kahfi, tukiamka Azam hawezi kutufikia hapo. Kwa hiyo huyo tushamtoa. Mpinzani wetu mwingine alobaki wa karibu ni Yanga ambaye kwa sasa tumemwacha pointi 3. Hizi sio za kuziamini sana kwa sababu ni mechi moja tu, akishinda ukifungwa amekufikia, shughuli imeishia hapo. Sasa kwa nini tumeutolea macho huu mchezo wakati huyu sio mtani wetu? Ni kwa sababu ni mpinzani wetu katika ubingwa. Tukimfunga manake ni kwamba tumeshamkata ngebe na yeye tumeshamtoa kwenye mbio za ubingwa, tunabaki wenyewe sasa pale wana Lunyas, tunakuwa tunatembeza dozi tu pa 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 pa, na baada hapo ubingwa watu, asante Mungu. Karibu na TBC.
Shukrani. Mi nataka kuangazia swala moja kulizungumzia hapa, swala la hisia, hasa kwa mashabiki limekuwa la tofauti sana, na hisia ziko za namna nyingi, kama za furaha, ugomvi, kuchukia na kadhalika. Una wito gani kwa mashabiki wa soka kuzimudu sana hisia zao kuelekea mchezo huu?
Kuhusiana na swala la hisia, kwanza it's very hard kucontrol hisia za mtu, lakini hata mtu mwingine vile vile ni ngumu kucontrol. Kuna watu wengine yani hisia zao hawaziwezi. Mimi ni shauri kitu kimoja, hata kama una hisia kali kiasi gani, unaipenda timu yako kwa kiwango gani, kwa mfano ndo Yanga, tukisha kufunga usifanye vurugu, kaa chini ulie. Hiyo ndo the best way ya kuelezea uchungu wako. Lia galagala, lakini usimvae mtu maungoni, lakini usimfate mtu ukaanza kumshambulia. Wewe kaa na nafsi yako, ulie, ilaumu nafsi yako kwa nini umeichagua Yanga. Hiyo ndo the best way ya kudhibiti hasira zako. Na kwa wale ambao wana hasira, wana hisia za furaha, pengine Simba tumeshamfunga mtu, cheka unavyoweza, shangilia, lakini usiende ukamfata mtu ukaanza atakacho kukufanya hapo kiko nje ya control yetu. Kwa hiyo kushangilia kwa ustaarabu ndio jambo la msingi sana. Lia, na kama umeshindwa sana, mechi imeisha, kamata bodaboda haraka haraka, wae nyumbani kwako, nenda kabishane na familia yako. Mpirani tuachie watu ambao tutakuwa tuna furaha, tunafurahia siku hiyo. Na uzuri mechi saa 11 hadi saa 1 shughuli imeisha, tunaanza kula nchi pale.
Msemaji, tukiwasikia mashabiki wa Yanga wanasema kwamba wanaenda kucheza mchezo wa dabi, lakini tukiwasikia mashabiki wa Simba wanakataa kusema hii sio dabi, wanasema ni mechi ya kawaida. Yanga dabi yao ni na Azam.
Kwa Mbiku dabi.
Hauoni inatoa testa na ladha ya dabi ama ya mchezo wenyewe?
Hii inabaki kuwa dabi. Na dabi haiwezi kufutika. Na siku hizi kuna dabi nyingi sana. Hasa wakilala wakiamka kuna dabi, kuna dabi ya mchele, kuna dabi sio na dabi, yani ukilala ukiamka dabi. Kuna nadhani dabi inabidi zipungue ili kutengeneza ule mvuto wa dabi. Unajua dabi ya Kariakoo, dabi, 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 dabi. Dabi inabaki kuwa ni moja tu nchi hii ya mnyama Simba Sports Club pamoja na Yanga, na ni kwa sababu ya historical background ya sisi na wao. Kwa hiyo huwezi kuifuta hiyo dabi.
Kwa level ya mashabiki, kila mmoja anaweza akajinasibu kwa namna yake. Wao wanaweza kaita dabi, sisi mashabiki wetu wakaita mchezo wa kawaida, lakini haiondoi ukweli ya kwamba huu ni mchezo muhimu kweli kweli nchini Tanzania. Huu ni mchezo ambao unakwenda kuonesha mafanikio ya mpira wa nchi. Yaani mpira wa Tanzania umezungukwa kwenye Simba na Yanga. Kwa Simba na Yanga inapocheza ndiyo kilele cha mpira wa Tanzania, ndiyo mafanikio ya mpira. Yaani dabi ya Tanzania ya Simba na Yanga ikiwa nzuri, maana yake mpira wa nchi umekuwa mzuri. Ikiwa mbaya, maana yake mpira wa nchi ni mbovu. Na ndio maana mechi hii inakuanga na athari nyingi. Mwamuzi atakayechezesha mechi ya dabi vizuri akapatia, huyu anakuwa shujaa wa msimu mzima. Akivurunda, maisha yake anaweza akaishia hapo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ni mechi ambayo imebeba kila kitu cha mpira wa nchi hii. Kwa hiyo huwezi kuitenganisha mechi hii na mpira wa Tanzania, na huwezi kusema kwamba hii sio mechi kubwa. Hii ndiyo mechi kubwa wa mpira wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Kwa hiyo ni mechi yenye thamani kubwa, na sisi Simba Sports Club tunaweka wazi. Mimi tangu jana, yani leo hii nimetoka nyumbani, ndio nimetoka mazima. Nitarudi tarehe 5 usiku baada ya kumnyoa mtu. Muda wote nitakuwa napambana kutafuta ushindi. Uone ni kwa namna gani hii mechi na thamani kubwa. Hii mechi ni nzito. Hii mechi uzito wake hakuna mizani yoyote ya kidunia unaweza ukaipimia. Ni mechi yenye thamani kubwa vibaya mno. Ushindi wake ni ushindi wenye thamani nzito kiasi gani. Yaani hata ufunge timu 100, lakini ndani yake kama haujapata ushindi mbele ya Yanga, basi huo ushindi wako mwingine unakuwa na walakin. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, tuwazodoe tunavyoweza, lakini hii mechi tunaitaka kweli kweli na tumeitolea macho kweli kweli, na biidhnillah tunakwenda kushinda Jumapili. Tumemaliza bana? Tumetumia muda gani? Dakika 55. Tumalizie dakika 5 tupate saa 1 kamili.